Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi ja'ala nuri ni'ma wa arsala ar-rasula allati jaa bihikma wa anzala al-Qur'ana allati fihi rahma. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah ta'ala bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd, haythu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi muhkami tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala aidan jalla shanuhu shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda ila akhir alaya. Wa qala habibuna Murtada sallallahu alayhi wasallam man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa ar-rasulul habib an-nabiyyu al-karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair innaka ala kulli shay'in qadir. Ikhwatu fil iman, usikum wa nafsi bitaqwa Allah innahu qad faza almuttaqun. Wapenzi katika imani, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia sala na amani kiongozi wa daraja Bwana mkubwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah kwa sababu yeye ndiye ambaye amejalia mimi na wewe kuipata sifa mojawapo ya kwamba nasi leo tunaitwa ni Waislamu. Kinyume chake haitambulikani mambo yangekuwa vipi. Vile vile nimetuma sala na rambirambi kupelekea mtukufu wa daraja, mtume ambaye katika bidii zake na juhudi zake hakuna sehemu hata moja ambayo kwamba wakati huu utatembea na utakwenda kuikosa nuru ya kwamba Uislamu umepenya umeingia sehemu kama hii. Ama baada ya hayo, tupo katika miongoni mwa masiku matukufu, masiku ambayo kwamba yamebebwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala imepelekea ikawa ni special yeye kuutangaza ndani ya Qur'an, akiutaja katika maneno yake matukufu na akieleza fadhila ambazo kwamba zinapatikana ndani ya mwezi mtukufu ule wa Ramadhani. Ama tukiendelea ama tukiingia moja kwa moja katika maudhui yetu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika aya namba 183 ndani ya surati al-Baqara, muda aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, enyi mulioamini. Hii haijaenda special pengine wakaitwa wanaume, hii haijaenda wakaitwa mabarobaro, hii haijaenda wakaitwa wanawali au wanawake, wala haijaja kwa vijana, bali moja kwa moja Allah Subhanahu wa Ta'ala ameizungumza kwa kauli ya mkubuo akisema ya ayyuhalladhina amanu. Napenda itambulike ya kwamba kitambo uwe wewe ni mwanadamu, Ndio ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewakusanyia sifa nyingi na nyingi na nyingi ambazo kwamba wao ndio miongoni mwa watu ambao kwamba watairithi pepo. Muda alipowaita waumini Allah subhanahu wa ta'ala akiwanadia akiwaambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Amewaita Allah subhanahu wa ta'ala. Utakuwa haujaamini ikiwa aya kama hii, yale yanayozungumzwa ndani ya aya hii wewe uko nje, yale yanayotakikana ndani ya aya hii wewe bado ukapatikana hakuna hata moja ambalo kwamba unaliandama au linakudara au una athari labda ya kuitikia aya kama hii. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Allah anatuita na anatupea maagizo akisema, kutiba alaikum siyam, mumelazimishwa nyie kufunga, mumelazimishwa nyie kufunga, mumefaradhishiwa nyie kufunga. Usitafute sababu ambazo kwamba zitakupelekea ili usifunge, bali zitafute sababu ambazo kwamba zitakupelekea wewe uwe ni miongoni mwa wale wafungaji, bali itafute nia na sababu na kuwa na ghera mpaka nao upatikane ni miongoni mwa wale wafungaji. Allah subhanahu wa ta'ala amewaita waumini kisha akawapatia habari akawaambia, kutiba alaikum siyam, mmefaradhishiwa nyie kufunga. Si kwamba eti mmeonewa, si kwamba eti mmetenzwa nguvu, si kwamba eti mmepewa nyinyi ili wale wengine wapate uhuru wa kwamba wale namna wanavyotaka. La, wala si hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema akisema, kama kutiba ala alladhina min qablikum, hivyo ni kama vile ambavyo kwamba walilazimishwa walokuwepo kabla yenu nyie. Enyi mlioamini, mmelazimishwa nyie kufunga kama vile ambavyo kwamba walilazimishwa, walifaradhishiwa walokuwepo kabla yenu nyinyi, pia nao walilifanya jambo la saumu. Wama saumu. Sasa ni nini hii saumu? Au inakuwaje hii saumu? Ama ikoje saumu? Hili ndilo jambo ambalo kwamba mimi na wewe tuweze kulidurusu mpaka tuweze kulitambua. Je, saumu ni kule kuacha kula kutoka asubuhi mpaka jioni ukaitwa umefunga? Saumu ni kule kuacha kunywa maji kutoka asubuhi mpaka ikifika jioni kukiadhiniwa ukala na ukasifika umefunga? Sasa je, inakuwa ni nini saumu? Saumu namna ambavyo kwamba inatakikana hiyo saumu ni kujizuilia kutokamana na muftirat, yale mambo yote ambayo kwamba yatakufunguza huo utaepukana nayo. Minhum, miongoni mwa hayo, bila kutaka hata kubukua wala kujiingiza mno ndani ya vitabu. Miongoni mwa hayo, kwanza, tusiwe walaghai, usiwe mdanganyifu. Wewe usiwe mdanganyifu. Sote tunatakikana hali zetu ziwe zipo sawa, usiwe na roho chafu, chako uweze kushare na wenzako. Ramadhani tunaambiwa ni madrasa, madrasa ambayo kwamba mpaka ikiondoka iwe imekunoa, iwe imekutengeza katika nafsi yako, iwe imekuzoesha kufanya ibada, iwe Ramadhani inakufunza namna gani, vipi unaweza kusimama usiku bila kulazimishwa ukafanya ibada. Ramadhani inatakikana ikiisha iwe umezoea namna ya kutoa. Ramadhani ikiisha iwe umezoea kukaa itikafu. Ramadhani ikiisha iwe umezoea kila siku kuisoma Qur'an. Ramadhani ikiisha uwe umefungamana kabisa wewe kutokamana na taa namna anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni mfumo moja kwa moja wa Ramadhani. Sasa mimi na wewe tujiangalie katika Ramadhani, tupoje sisi? Miaka ni 37 umeishi na ulizozifunga labda Ramadhani zako hizo nyingi ulizozifunga, je, zimekubadilisha vipi? Ramadhani imeacha athari gani katika mwili wako? Ramadhani imeacha athari gani katika kiwiliwili chako? Ramadhani imeacha athari gani katika nafsi yako, katika dunia yako, hasa namna unavyoijenga akhera yako kupitia Ramadhani imekusaidia vipi? Hili ndilo swali ambalo kwamba inatakana mimi na wewe kila tukikaa tuweze kujiuliza. Ramadhani isiwe ni mpya kwa sababu ya upya kwamba itatumika sana samli nyumbani, ngano itatumika sana, kama ni nazi itatumika sana. Ramadhani kama haipo hivyo, hayo sio malengo. Ramadhani ni kutufungamanisha sisi kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na huu ndio mfumo wa Ramadhani. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ananakiliwa katika hadithi ambayo kwamba imetokamana na Abu Hurairah.
Umeshinda na saumu na bado haujui utaenda kufuturu nini. Inashangaza kwamba umefunga Ramadhani na bado una matatizo yamekuzonga katika shingo yako. Swali la kujiuliza ni je, mimi nimefunga kweli? Kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqulu fi ba'dhi kutubihi, Bwana Mtume anazungumza katika baadhi ya maneno yake, katika baadhi ya hotuba zake ya kwamba naumu saimu ibada, usingizi wa mtu aliofunga unachukuliwa kana kwamba ni ibada mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wasamtuhu tasbih, kunyamaza kwake mtu aliofunga anahesabiwa kana kwamba analeta tasbih. Dua zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake anasema wa duau mustajaba, dua zake ni zenye kukubaliwa. Sasa wewe umefunga na bado unajiona siku inaenda na hujatia chochote mfukoni, umefungaje? Wa amaluhu mudhaaf, na matendo yake, amali zake mfungaji zote ni zenye kukubaliwa. Sasa unashangaza wewe ambaye kwamba umefunga na bado dua unaleta na bado huoni mazao na bado uko vile vile kana kwamba haupo ndani ya Ramadhani na kana kwamba hujashinda na somo. Hapa ndipo ambapo kwamba pana kazi, mimi na wewe tuziweke sawa funga zetu, ili funga zetu zisababishe dua zetu zende, matendo yetu yakubaliwe, usingizi wetu uwe ni usingizi anaoudhia Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndiyo ni malengo ya kufunga. Man sama Ramadhana, yule atakayeifunga Ramadhani imanan wa ihtisaba, akawa na imani, akawa anategemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amefunga na hana anayemtegemea isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Amefunga na ikawa funga yake yote matarajio aliyonayo anatarajia kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yule aliyefunga na akawa na matarajio kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Seuse mimi ninafunga, lakini funga yangu matarajio yangu yote nimeyaweka kwa mtu. Mimi nimefunga, lakini matarajio yangu yako kwa kiumbe mwenzangu. Mimi nimefunga, lakini matarajio yangu ni kwamba fulani akiniona nimenyongeka kutokana na masomo, basi pale tayari nishapata kipato. Je, kuna kufunga hapa? Man sama Ramadhana, yule atakayefunga Ramadhani kwa imani, amefunga akiamini, kisha akawa na matarajio mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi Bwana Mtume rehma na amani zimzagae, Bwana Mtume anasema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mtu huyu husamehewa madhambi yake aliyoyatanguliza. Madhambi yako unasamehewa. Je, ndiyo mimi ninayezungumza na wewe unasikiliza kwamba sisi tunawasamehewa madhambi yetu kwa ajili ya saumu? Hivi ukifikiria katika pitapita yako na katika matendo yako ya siku, wewe ni ambaye kwamba umeipata ladha ya msamaha? Hivi ni kweli unaupata msamaha kutoka moja mpaka hii ya leo? Kwani Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'an, bali linsan ala nafsihi basira, bali mwanadamu dhidi ya nafsi yake anaijua vizuri. Yeye mwanadamu anaweza kukueleza namna ya yale ambayo kwamba anayatenda yaliyoswihi na yale ambayo kwamba hayakuswihi, kwamba nimetenda kadha, nimedhulumu, iftari yangu nala, lakini nimedanganya. Haya yote ninayofanya najiingizia. Sasa haya ndiyo masala ambayo kwamba mimi na wewe tujiulize, hususan ikija ni suala la Ramadhani. Yule ambaye kwamba atafunga Ramadhani kwa imani na matarajio mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba anautaka msamaha wa Allah, basi Allah subhanahu wa ta'ala anachukua ahadi kupitia ulimi mtakatifu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba mtu huyo husamehewa madhambi yake yale aliyoyatanguliza husamehewa. Ndio nimekwambia ukafanya experiment ukitoka hapa uiangalie na kuisoma nafsi yako. Je, leo labda ni 15 au ukasema 16. Je, wewe umeupata msamaha? Na kama haujaupata wangojea nini? Tuseme umefunga ama ulikuwa una pretend? Kama ni ukweli ni uokewe kweli ukweli. Kama tumeikubali somo muda ambapo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewaita waumini akawaambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, walioitwa hapa ni waumini. Vile vile Allah subhanahu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokewa tena katika hadithi ambayo kwamba imetokamana vile vile na Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Abu Hurairah anatuambia anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume rehma na amani zimfikie, Mtume amesema, idha jaa Ramadhan, zama inapokuja Ramadhani. Sisi tumo tayari, ilishakuja zaidi ya wiki mbili. Haya tunayozungumza, tushampokea Ramadhani, tuko ndani ya nyumba hiyo, nyumba inaitwa Ramadhani. Bimaana Ramadhani ishakuja na sisi tukaabiri katika chombo kinachoitwa Ramadhani, sisi tuko ndani ya Ramadhani. Lidha Bwana Mtume anatuambia idha jaa Ramadhan, zama inapokuja Ramadhani, futihat abwab aljanna, hufunguliwa milango ya pepo, milango ya pepo hufunguliwa. Kwa subhanallah yako moja ukizungumza unatelezea peponi, alhamdulillah yako moja ukizungumza bado unatelezea peponi. Yale mema yote ukiyatenda, yale mema yanakuburuza na kukuvuta katika pepo. Sasa jiulize katika siku yako hii ya leo, ni jema lipi ulilifanya ukitarajia ukakutane nalo mbele ya Allah akhira? Haya ndiyo masala ambayo kwamba tuulizane, hususan ikija ya kwamba mimi na wewe tumeabiri tumo ndani ya Ramadhani. Sasa jiulize, kutoka jana ulivyokula daku mpaka ukafungua, ni jema lipi ambalo kwamba unaweza kwenda kulisimamia ushahidi mbele ya Allah kwamba hii iwe ndio sababu miongoni mwa sababu zitakuingiza katika pepo, kwa sababu umefunga wewe. Kwani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokelewa katika hadithi akisema, man mata, yule atakufa, wa alaihi siyam, ile hali awe yeye ameifunga siyam, anhu waliyu, hiyo saumu itakuwa ni mtetezi wake siku ya Kiyama. Yule atakayekufa na awe amefunga, basi hiyo funga yake itakuwa ni mtetezi wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, ni mimi ninayezungumza na mwenzangu anayesikiliza, saumu zetu zitakuwa ni watetezi? Jiulize tu swali kama hilo. Je, funga yangu niliyoifunga mpaka jioni, saa hii natarajia kuswali isha, kisha niendelee na tarawih, kisha niendelee na khairati zilizobaki, hiyo funga yangu ndiyo sababu mie nikapenye niingie katika pepo? Ilobaki ni turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe ili tuweze kufunga kadri ya vile ambavyo kwamba anapenda yeye, kwa sababu mimi wala wewe bado nitupige hatua na bidii na zuhudi ya kwamba Allah aweze kutujalia tuweze kufunga kiusawa sawa. Zama ukija mwezi mtukufu wa Ramadhani, hufunguliwa milango ya pepo, ni kauli zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ghuliqat abwab an-nar, na vile vile hufungwa milango ya motoni. Hapa ndipo pana kizungumkuti. Hufungwa milango ya motoni na ikafunguliwa milango ya peponi. Wakadhalika akatiwa na nyororo shaitani. Lakini cha kushangaza, mimi bado ni yule yule ninayeuzungumza urongo. Urongo tunazungumza kama kawaida. Hivi ni kweli kwetu si amefungwa shaitani? Roho chafu ni ile ile kama kawaida. Kwako atakuwa kafungwa shaitani. Wizi ndio ule ule, kwanza ndio umepiga hatua kabisa. Unawasubiri watu wafunge swala msikitini ili waibie viatu, kwa sababu ni wengi mno magharibi, unangoja wafunge swala waibie viatu. Ramadhani itakuwa inafanya kazi kwako? Sasa ikija imefungwa milango ya motoni, milango ya peponi imefunguliwa. Wakadhalika Ibilisi ametiwa nyororo. Huyu anayekusukuma wewe ukaibe ni nani? Yule anayekusukuma wewe kaibe ni nani? Anayekusukuma wewe fanya madhambi haya ni nani? Anayekusukuma wewe kuwa mrongo ni nani? Anayekusukuma wewe bado zidi kuwa na chuki na Waislamu wenzako ni nani? Anayekusukuma wewe kuiba nani? Wakati kishafungwa Ibilisi. Sasa ipo kazi ya mimi na wewe kuweza kuzifuatilia saumu zetu kadri ya kuzifuatilia, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anatuita katika Qur'an akituambia, enyi mlioamini, taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, walitanzuru nafsun, kisha muziangalie nafsi zenu.
Lakini aya inayomlazimisha kwamba azungumze ukweli, achane na urongo, yeye ameipa mgongo. Uislamu hawendi hivi, dini yetu haiendi hivi. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia yale aliyowaleteeni mtume fakhudhuhu, yachukueni. Yale aliyowaletea mtume yapigeni makamama, yachukueni, na yale aliyowakatazeni basi yaacheni. Urongo kaukataza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anakuja mmoja kati ya mabedui mpaka mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ya Muhammad, e Muhammad, mimi nataka kuingia katika Uislamu, lakini nina vitu vyangu vitatu ama vinne siwezi kuacha. Kama utaniruhusu niingie navyo katika Uislamu, niko tayari nitaingia. Bwana Mtume akamuuliza, wamahi, ni vitu gani hivi? Huyu bwana cha kwanza akasema, mimi ni mzinzi vibaya sana, hakuna bibi yeyote, hata bibi ya mtu akiniona ananinamishia, tunasemaje, anafua kofia, si ndio? Akiniona naogopa. Akauliza na la pili, Bwana Mtume alipoambiwa na mwanzo akamwambia, la pili. Angalia, akamwambia acha, alimuuliza na la pili, akamwambia ya Rasulullah, mimi ni mwizi vibaya sana. Bwana Mtume akamuuliza tena na lingine, akamwambia kisha pia mimi ni mrongo ya Rasulullah, mimi ni mrongo vibaya sana, mimi ni mrongo mpaka sijamuona na unizidi kwa sifa ya urongo. Bwana Mtume akamwambia hasbuka, hayo yote uliyosema nitakuachia ufanye, lakini kuna jambo moja unisaidie, uniache nalo kama utaweza. Huyu bwana, kumbe Uislamu rahisi bwana, Uislamu uko rahisi sana. Sasa kama kumbe taiba tazini, lakini kumbe napokonywa moja tu. Niambie Muhammad, ni nini? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nakupokonya usizungumze urongo. Angalia, asizungumze nini? Waislamu, asizungumze nini? Akasema niko tayari, nitapiga shahada, urongo utakuwa chini. Akapiga shahada uzuri, kisha akaelekea. Kumbuka ameambiwa usizungumze urongo. Wenzetu walikuwa wakiingia fi silmi kafa, katika dini wanaingia mwili mzima, jambo fulani silo wanaacha silo, hawana madoa madoa. Huyu bwana akapotea siku ya kwanza, siku ya pili anaonekana amebeba kigunia. Akaulizwa toka wapi? Akasema natoka shamba huko. Akaulizwa huku una shamba? Akasema sina shamba ya Rasulullah. Ehe, watoka shamba umekwenda kuvuna, una shamba wewe? Ana kwanza umevuna nini? Ambia ya Rasulullah, ni ndizi nimetia kwenye gunia. Ndizi nimetia kwenye, si ndio ukweli huo? Huo ndio ukweli wenyewe kwamba ndani ya gunia nimetia ndizi ya Rasulullah, za kwako hapana. Sasa hizi nimeiba. Umeiba wewe. Ikabidi itangaze, akamuita mwenyewe, bwana rudisha haki ya mwenyewe. Amekosa kula siku ya kwanza. Ukweli unamponza, si ndio? Na sisi tuna imani kwamba ukweli unatuponza. Sisi ni watu digital. Sisi wenyewe tunajua kutengeza kwamba ukweli bwana utakusababishia umlinde mpenzi wako. Huo ukweli utakusababishia uharibu penzi lako, mkeo ataondoka. Na urongo nao utakusababishia ukae naye, lakini utakuumiza. Yaani tunakanakana, tunarukaruka. Siku ya pili akaonekana huyu bwana. Siku ya pili anaonekana ni mwenye kuchungulia chungulia. Akaulizwa unatoka wapi? Apatikana kwenye uchochoro. Watoka wapi? Asema natoka chochoro hii. Kufanya nini? Akajitangaza mwenyewe, mimi natoka kupiga chabo. Kuna fulani na fulani wameingia mwa nyumbani. Lida anataka kujua anachokifanya. Kwa hiyo na mimi nilikuwa niko katika harakati na nachungulia wanachokifanya. Hii si tabia, acha. Huyu bwana akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahaku na hapa Muhammad, ya kwamba yote Muislamu anaweza, yote ambayo kwamba laiti anajifikiria anaweza fanya, lakini akiacha urongo anakuwa Muislamu safi. Lidha, ikiwa kweli tunaisadiki na kuikubali aya namba 183 kwamba sisi ni waumini kweli, kwamba Allah aliwaita wote waumini waliotangulia wakati sisi hatupo, mpaka nasi tukaja tunaifanyia kazi, basi mpaka aya hizi zingine tuzikubali. Muda aliposema nini Allah? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliamini, kutiba alaykumus siyam, mmelazimishwa.
Nyie kufunga kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyolazimishwa waliotangulia kabla yenu nyinyi. Vile vile huyo huyo Allah aliyezungumza hayo pia akaja akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliamini, taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu kwanza. La pili akasema waqulu qawlan sadida, kisha mzungumze maneno yaliyokuwa thabiti, musiwe warongo wa vitendo, musiwe warongo wa kauli, musiwe warongo kiaina yoyote. Nikimalizia, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokelewa katika hadithi akisema, ma lam yad'u qawla zur, yule ambaye kwamba hataweza kuacha kuzungumza urongo alafu na kufanya maneno ya kijingajinga, laisa lillahi hajatan, Mwenyezi Mungu hana haja kwa mtu huyo. Mwenyezi Mungu hana haja kwa mtu huyo, fi an yad'u ta'amahu wa sharabahu, mtu huyo kwamba eti aache chakula na kunywa akisingizia amefunga. Kama wewe ni mlaghai, bado hujaingia katika somo. Kama bado wewe ni mrongo, hujaingia katika somo. Kama bado unachukua chukua, hujaingia katika somo. Tujifundishe kutoa, tusijifundishe kupokea. Mmoja kati ya wapuzi alianguka katika shimo. Mmoja kati ya wapuzi alianguka katika shimo, lakini cha kushangaza, maskini yeye amezoea shika, hajazoea lete. Alikufa ndani ya shimo, ameanguka katika shimo, shimo ambalo kwamba msaada ni kidogo sana, lakini Kiswahili na lugha ikamkoroga. Pale alipo anachoma na miba, akaingiziwa kamba, amefika kamba kabisa, kamba imefikia, akinyorosha mkono anashika kamba, avutwe juu aokoke. Huyu bwana akaambiwa lete mkono, yeye hataki nini? Lete, maana yake ni toa, lete, lete mkono, akaangalia tu, lete mkono, akaangalia tu, lakini angeambiwa shika kamba, angeshika akatoka nje. Lidha, tujifundishe sana kuzitoa nafsi zetu, tujifundishe sana kufanya ibada, tujifundishe sana kufanya khair, ili mimi na wewe tuweze kusaidia funga zetu. Wewe hebu iangalie somo namna ambavyo kwamba inakufundisha subira. Unapita unapishana na maandazi asubuhi, lakini unaiambia sikugusi kabisa kwa sababu nimefunga. Unakutana na ndoo za maji, mitungi ya maji, umejinyima kwamba nimefunga, siwezi kukugusa. Kisha mwisho kabisa, ili nisiendelee, Bwana Mtume rehma na amani zifikie yeye, katika hadithi namba 1216 ndani ya Riyadhu Salihin anazungumza wale watu ambao kwamba wataitwa siku ya Kiyama, watu ambao kwamba milango ya pepo itawaita. Mmoja kati ya wale ambao kwamba ni milango ya pepo itakayowaita ni wale watu waliofunga kisawasawa. Hivi unataka ukaitwe ni mlango wa pepo ama unataka ukaingie lazima? Kuna mlango special unaitwa Liswaimina, ni mlango wa wale watu waliofunga. Huu mlango unaitwa Rayyan. Rayyan utakuja alafu uulize aina swaimina, ni akina nani waliofunga? Wallahi maa billahi thumma tallahi, siku ile laiti mlango ule utakuja iwe ni kama hii kibla, alafu uulize aina swaimin, wa wapi waliofunga? Si wewe, hata mimi tutakaa tuuangalie tu, mwisho tunagusana, ya akhi, si ulifunga wewe? Mtu akikugusa, si ulifunga? Angalia yako, fuata shughuli zako. Yaani kila mtu atakuwa mwenye kumsuta mwenzie, angalia shughuli zako, sijakwambia unitaje. Mlango unauliza aina swaimin, wa wapi watu waliofunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe umefunga unakuwa mnyonge. Nikupatie sesa ya mwisho kabisa, hiyo ifanye mwenyewe. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Kauli ambazo kwamba zinanichapa mimi na zitakuchapa wewe. Bwana Mtume anasema sumu taswihu, fungeni ili hivyo. Ukifunga ikiisha unapata afya. Wewe ukifunga ikiisha suruali haishiki tena, si ndio? Unatumia beti, si ndio? Wenzetu walikuwa wakiomba sumu, fungeni mpate afya, wanapata afya kweli. Kwa sababu kutokana na sayansi aliyokuwa nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba kila ukifunga kuna viini vinakufa, kuna viini huamka vikatafuta chakula, vikikosa vinaanguka. Jioni ndo pale akalazimisha na akafundisha fungueni na tende. Mkifungua na tende, ile tende moja ukiila, vile viini ukimbilia ile Kitu kama maziwa cha moto. Ukitia kitu kama maziwa cha moto, vile viini vyote vinakufa. Chungu moja, chungu ya pili hivyo hivyo, chungu ya tatu hivyo hivyo, ya nne, mpaka ufike 30. Utakuwaje? Viini vyote vya maradhi vimekufa, utakuwaje wewe? Viini vya maradhi vimekufa, unazidi kuwanda, ukiwandiana unakuwa na afya. Je, ndo mimi huyo ama ndo wewe? Wewe ukifunga ufungia kula, si kababu, maandazi, bajia, sambusa, ndizi, epo, chungwa, kila ugali wa jana, vyote umeviweka pamoja. Wallahi, cha kushangaza ni kwamba hutakula chochote pale. Tatizo hatujataka kufunga kwa ajili ya Allah, tunafunga kwa ajili ya sasa. Tubadilike, tugeuze mkondo wetu, tufunge kwa ajili ya, na ndio tukifunga kwa ajili ya Allah, ukinyanyua mikono yako unakubaliwa, kwa sababu Mtume amesema nini? Aliyefunga dua mustajaba, dua zake zinakubaliwa. Mwenyezi Mungu atustiri, atuhifadhi na atuepushe na kila lenye gharadhi, atuonyeshe haki kwamba jambo zuri tuweze kuifuata haki, na atuonyeshe batili kwamba jambo baya tuweze kuliepuka. Mwenyezi Mungu akubali somo zetu. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma taqabbal siyamana. Allahumma taqabbal siyamana. Allahumma taqabbal siyamana wa salatana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa salamana ya ilahi ya karim ya mujibu sailin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana ighfir lana ma'a alwalidina warhamhuma kama rabbawna saghara. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.